Rafiki mheshimiwa mpendwa katika Bwana, ninayo furaha kabisa tena leo kupata nafasi ya kusikika kwenye redio yako, ya kusikika kwenye simu yako, ya kuonekana kwenye TV yako, kwenye simu yako, na kwa muda ambao unanisikiliza. Najua kabisa tunawafikia watu wengi duniani, na mimi niko nakusalimu kabisa kwa muda ambao unanisikiliza. Ninaomba upokee salamu zangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Niko na unyenyekevu mkubwa sana kupata nafasi hii ya kusikika kwako wewe mheshimiwa na kuonekana.
God's Time ni injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu. Karibu.
Nikuombe ufungue Biblia yako pamoja na mimi, au utasoma tu kwa muda wako. Tunasoma kitabu cha Zaburi ile ya 46 mstari wa kwanza. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Bible nasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Amen. Wiki hii niko na kuongelea kuhusu msaada wa Mungu. Najua wanadamu wanaweza kukusaidia, na wakati unakuwa na shida, najua kwamba hata mimi hata wewe mara zote tunakuwa na tunaomba msaada kwa watu. Na dunia imekuwa na organization nyingi ambazo zinatoa misaada. Utasikia misaada kwa ajili ya wakimbizi, misaada kwa ajili ya yatima, misaada kwa ajili ya wajane, misaada kwa ajili ya walemavu, misaada kwa ajili ya wazee, misaada ya kimataifa, misaada ya mataifa. Yaani misaada ni mingi sana, yote ina lengo ya kuridhisha hitaji fulani katika maisha ya mtu. Lakini wiki hii nimekutangazia kwamba mimi niko na kuongelea kuhusu msaada wa Mungu. Yaani ule msaada wa Mungu ambao niko na kuongelea wiki hii ni msaada ambao unakuja kwako full package. Yaani iko na kuletea majibu kwa jumla. Sio kwamba itakujibu tu kwamba ulikuwa unahitaji chakula wakakupa chakula, tena sio chakula kwamba ni cha siku zote, lakini uko unapokea msaada wa chakula ambacho ukila kile chakula hutakaa kusikia njaa katika maisha yako. Niko nakuletea msaada wa maji ya uzima ambayo yale maji ukiyanywa hutakaa kuona kiu tena katika maisha yako. Niko nakuletea msaada ambao Mungu anaachilia katika maisha yako. Ni msaada ambao yani utakuja tu mara moja na itajibu mahitaji yote ambao umesumbukia kwa miaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Msaada ni kitu gani? Msaada ambao niko na kuongelea ni nguvu au uwezo ambao unatoka kwa Mungu unakuja kwa mwanadamu ili kumwezesha kufanya jambo ambalo mwanadamu hakuweza kufanya yeye mwenyewe. Haleluya. Narudia vizuri kusema kwamba msaada wa Mungu ni uwezo wa kimbingu, uwezo wa kimungu ambao unakuja kwa mwanadamu kwa lengo la kufanya kwamba mwanadamu aweze kupata kitu ambacho hakupata kwa nguvu zake au hakupata kwa mwanadamu yoyote. Ni nguvu au uwezo ambao Mungu anaachilia kwa mwanadamu, anampatia nguvu ya kufanya kitu ambacho hangeweza kufanya, ambacho hata watu hawakufikiria kwamba anaweza kufanya. Mungu anapoachilia nguvu zake, anapoachilia msaada wake katika maisha ya mtu, mtu anafanya vitu ambavyo hana uwezo wa kuvifanya, anafanya vitu ambavyo yani hawakutarajia kwamba unaweza kuvifanya. Na ndio ujumbe ambao niko nakuletea, na ndio nguvu ambao Mungu iko naachilia katika maisha yako wiki hii. Atakupa nguvu ya kufanya vitu ambavyo watu watakushangaa. Atakupa uwezo ya kufanya vitu ambao ndugu zako au watu wanaokufahamu kwa elimu yako haufanani vile vitu, lakini kwa msaada wa Mungu atakuwezesha kufanya vile vitu. Haleluya. Ndani ya msaada wa Mungu kuna vitu viwili. Jambo la kwanza ambalo liko ndani ya msaada wa Mungu ni kwamba Mungu anakupa nguvu ya kuondoa shida au tatizo ambalo limekuwa ngumu kwa binadamu, ambalo limeshindikana kwa mwanadamu. Wakati msaada wa Mungu unakuja kwenye maisha ya mtu, inakupatia nguvu ambayo inaweza kuondoa ile shida au tatizo katika maisha yako. Na kitu cha pili ni kwamba msaada wa Mungu au ndani ya msaada wa Mungu kuna nguvu ya kutimiza haja ya moyo wako. Kuna nguvu ya kukupatia kile kitu ambacho unahitaji ndani ya msaada wa Mungu, tofauti na ya wanadamu. Unaweza ukahitaji, kwa mfano, ukahitaji $10, Mwanadamu yeye sababu hawezi kukuridhisha. Mwanadamu anakusaidia tu kwa kiasi, na msaada wa mwanadamu una mipaka. Unahitaji $10, mwanadamu atakupa $1. Unahitaji maji, mwanadamu atakupa maji tu ya kunywa. Baada ya masaa chache, baada ya dakika chache, utasikia tena kiu. Ndo msaada wa mwanadamu. Lakini msaada wa Mungu unapokuja katika maisha ya mtu, unakupatia suluhisho, nguvu ya kuondoa shida mara moja, na shida haitarudi tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitakuongelea mambo mawili leo. Namna gani Mungu anaachilia msaada wake kwa mwanadamu, namna gani Mungu atafanya kwamba msaada wake uweze kukufikia. Daudi kwa anasema hivi, anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, Mungu kwetu sisi ni nguvu, Mungu kwetu sisi ni msaada ambao sio msaada mdogo tele, ambao unaonekana wakati wa mateso. Rafiki, sijui unatafutiaga msaada wapi, lakini leo niko nakushauri kwa upendo wa Mungu ya kwamba wakati wote ambao una shida, wakati wote ambao unahitaji jambo fulani, usitafute msaada mahali pengine. Msaada unapatikana tu kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana Daudi anasema, nitayainua macho yangu kwenye milima. Msaada wangu utatoka wapi? Hautatoka mashariki au kaskazini. Msaada hautatoka Amerika au ukatoka Urusi. Msaada hautatoka kwenye Umoja wa Mataifa. Msaada wetu, msaada wako, msaada ambao tunahitaji mimi na wewe, ili tupate amani katika nchi zetu, ili tupate amani katika ndoa zetu, ili tupate amani, tufanikiwe katika kazi zetu. Ule msaada utatoka tu sehemu moja, utatoka kwa Bwana Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Rafiki mpendwa, niko nataka nikuongelee namna mbili ambayo Mungu anaachilia msaada katika maisha ya mtu. Namna ya kwanza au jinsi ya kwanza ambayo Mungu anaachilia msaada katika maisha ya mtu ni kwamba Mungu anaweza kukupatia uwezo wewe mwenyewe ya kupambana ili utatue tatizo ambalo liko katika maisha yako. Yaani Mungu wakati akiamua kuachilia msaada katika maisha ya mtu, hata kama watu wanakujua kwa madhaifu ya namna gani, hata kama watu wanakujua kwenye ukosefu wa namna gani, lakini Mungu anapoamua kuachilia msaada katika maisha yako, anakupa uwezo, anakupa nguvu, anakupa capacity ambazo wewe mwenyewe utapambana na ule uwezo ambao amekupa, na unaweza kutatua matatizo na kupata shida kwa matatizo ambayo ulikuwa nayo. Mfano mmoja tu ni kwamba unaweza ukawa na shida ya pesa za kulipa renti ya nyumba. Unaweza ukawa na shida ya kukosa pesa za kulipia watoto shule. Unaweza ukawa na shida ambalo kabisa umehangaika, umeomba watu misaada, wameshindwa kukusaidia au wamekusaidia tu kwa sehemu. Mungu anaona sasa, ngoja nimsaidie huyu mtu. Anakupa nguvu, anakupatia, kwa mfano anakupa kazi. Haleluya. Mungu anakupa biashara, anakuambia tu na hiyo chupa moja yako ya mafuta, anza biashara hii. Na Mungu yeye sababu ni wa kuzidisha, anafanikisha hiyo biashara yako. Mungu anakuweka kwenye office, Mungu anakupatia kazi ambao watu wasomi kukuzidi wewe walishindwa interview, lakini wewe unafaulu. Sababu gani? Mungu ameachilia msaada. Na wakati unaanza kufanya kazi wewe mwenyewe, unakuwa sasa na uwezo wa kukidhi, wa kujibu mahitaji ambayo yalikuwa yanakusumbua. Mungu anakupatia kupitia ule uwezo, kupitia ile kazi ambayo Mungu alikupa, inakuwezesha kuweza kuwa msaada au kujibu mahitaji ambayo ilikuwa inakusumbua. Ndio maana rafiki, nataka nikuambie kwamba usiwe unaomba Mungu ya kwamba yani kwamba usio unaomba Mungu kwamba akupe vitu rahisi rahisi, vitu vidogo vidogo. Mungu niepushe na majaribu, Mungu usinipe shida kubwa. No, wewe ambia Mungu, mbele ya hii shida kubwa, mbele ya hii tatizo kubwa, mbele ya hii changamoto kubwa, Mungu nipe nguvu ya kushinda hii jaribu, nipe nguvu ya kushinda hii changamoto. Na Mungu atakupatia ile nguvu, atakupatia ule uwezo. Usikwepe kwamba masomo ya watoto inakuwa bei ghali, ngoja watoto wasisome. Wewe usiombe kwamba mtoto asisome. Wewe omba Mungu akupe kazi nzuri ambao utasomesha mtoto wako kwenye school international. Wewe usiombe Mungu kwamba, yani usikwepe matatizo, lakini ambia Mungu ya kwamba akupe nguvu ya kushindana, ya kushinda yale majaribu, ya kushinda yale matatizo. Sababu neno la Mungu liko nasema sisi ni washindi zaidi ya washindi. Unajua kuwa mshindi ina vitu vitatu, inamaanisha vitu tatu. Kuna aina tatu ya vita. Kuna vita ya kwanza ambao unaweza ukapigana ukashindwa, lakini pia unaweza ukapigana ukashinda.
Lakini kusema kwamba wewe ni mshindi zaidi ya washindi inamaanisha ya kwamba wewe haupigani. Kuna mtu anakupigania, alafu wewe wanakutangaza wewe ndio mshindi, wanakupatia ushindi ambao haukupigania. Hiyo ndio msaada ambao Mungu anaachilia katika maisha yetu. Yeye anapambana kwa ajili yako, alafu anakupatia ushindi, anakupatia mafanikio. Oh, niko naomba Mungu apigane vita vyako katika wiki hii. Mungu akutafutie pesa zako, Mungu akutafutie uponyaji wako, Mungu akutafutie madaktari, akulete, yani akusanye vyote ambavyo unavihitaji alafu akupatie. Watu watasema tu, wataongea, lakini wewe ni mshindi zaidi ya washindi, sababu kuna mtu Mungu ambaye anakupigania. Haleluya.
God's time, Injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu.
Aina ya pili ya msaada wa Mungu ambao naomba Mungu aachilie katika maisha yako ni kwamba ni Mungu yeye mwenyewe anashuka, anaingilia kupigana kwa ajili yako. Yaani Mungu yeye anashuka yeye mwenyewe physically, anashuka na anaingilia shida lako, anaingilia tatizo lako, anaingilia vita vyako, anakukabidhi tu wewe ushindi. Haleluya. Mfano mmoja ambao Mungu anaweza kashuka ndani ya maisha ya mtu na kumpa msaada ni kwamba wewe unaweza kawa kwamba hauna pesa, hauna kazi, hauna jinsi ambavyo unaweza ukasomesha watoto wako, hauna namna ambavyo unaweza ukafanya, lakini Mungu anafanya kwamba mtoto wako awe na akili ambayo sio ya kawaida. Mtoto wako anakuwa tu wa kwanza, mtoto wako anapata ma distinction, mtoto wako anafaulu vizuri mpaka watu wanajiuliza huyu mtoto ni wa nani? Na sababu mtoto ana akili ambayo sio ya kawaida, unasikia mtoto wako amepata scholarship, mtoto wako ameenda kusoma masomo ambayo wewe mzazi, yani na familia yenu wote mkikusanyika hamkuwa na uwezo wa kumlipia hata mwezi moja, lakini uwezo Mungu anaweka ndani ya mtoto, yani Mungu yeye mwenyewe anashuka anasema hii kesi mimi naivaa, hii shida mwenyewe naichukua. Mungu anakupatia mtoto wako uwezo, akili ya ajabu sana, na ule mtoto anakuwa msaada kwako na kwa familia kwake kwanza, anakuwa na msaada pia kwako. Huo ndo msaada wa Mungu. Na sikumbuka kuna habari moja ya mtoto mmoja ambaye Mungu aliamua kumsaidia. Huyu mwanamke, mama mmoja alizaa mtoto wake, akakosa uwezo wa kumlea mtoto, akakosa namna, akaamua basi akasema sitaki nione mauti ya mtoto wangu. Akaamua huyo mtoto akaenda kumweka sehemu fulani tu ya kwamba aende kutafuta chakula, alafu akila hata kidogo apate maziwa ya kumnyonyesha mtoto. Huyo mama akamweka mtoto wake kwenye takataka, mahali ambapo pa uchafu sana, sababu hakuwa na msaada, wanadamu walishindwa kumsaidia. Alitoroka hospitali, alishindwa kulipa pesa za maternity, akamweka huyo mtoto wake hapo. Mungu wa mbinguni ambaye anaachiliaga msaada kwa namna yake ya kimungu, Mungu akatuma mbwa. Mbwa ndo akaenda kumchukua yule mtoto. Mbwa akamtoa yule mtoto pale, akampeleka mahali pake ambapo analelea watoto wake, watoto mbwa. Haleluya. Huyo mtoto akaanza kulelewa na mbwa. Mama yake alipofika hapo akakuta mtoto hayupo, akazunguka akakosa mtoto. Yeye akajua tu basi mtoto wangu inawezekana mvua imenyesha, mafuriko yameondoka naye, inawezekana mtu yani akajua kwamba hana tena mtoto. Lakini kumbe msaada wa Mungu ulikuwa umekuja kwa yule mtoto kupitia mbwa. Mbwa akawa anamlea mtoto. Watu wakawa wanaona mbwa, mbwa analalia kitu gani hapa? Watu wakitaka kumshika yule mbwa, mbwa anakuwa mkali sana. Mtoto ananyonya maziwa ya mbwa, mtoto anakuwa, yani mbwa unamlea mtoto. Uko na imagine namna ambavyo Mungu akiamua kusaidia mtu, yani yeye ana formula zake mwenyewe, anashuka, anatumia kitu, anatumia mtu ambaye huwezi kufikiria. Sasa siku moja watu wakaja wakasema mbwa lazima tumshike, tuangalie kitu gani huu mbwa analalia hapo kila siku. Wakampiga sindano ule mbwa akalala usingizi. Wakaja kuchukua, wakaona kuna mtoto tena, mtoto ana afya nzuri. Wakampeleka huyo mtoto hospitali, wakampeleka yule mbwa hospitali na vitoto vyake wote walikuwa na afya njema. Wazungu wakafanya, yani vipindi vikafanyika, yani dunia ikatikisika, media zikatikisika kwa ajili ya mbwa. Wakaandika SOS kwamba watu watoe msaada kwa ajili ya mbwa ambaye anamlea binadamu. Nikwambie watu walitoa mapesa kwa ajili ya mbwa. Sasa mbwa atafaidi nini? Ni yule mtoto aliyefaidi, na mama yake akajitokeza, na mama akapata msaada, na familia nzima ikapata msaada. Kwa acha nikwambie rafiki yangu, Mungu ameamua Kuingilia shida lako. Mungu ameamua wiki hii kushuka yeye mwenyewe na kushughulikia shida yako. Sijui unapitia nini, sijui kitu gani kimekutesa, sijui kitu gani kinakufanya ulie kwa siku na miaka, lakini mimi ninachojua ya kwamba Mungu ameshuka, ameamua kuachilia msaada katika maisha yako. Na wakati huu niko naenda kuomba ya kwamba Mungu aachilie msaada wa kimbingu kwa ajili yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya relationship yako, kwa ajili ya safari yako, kwa ajili ya chochote ambacho kimefunga maisha yako. Mungu aachilie msaada wake katika maisha yako, na utaona namna ambavyo utapokea kwa kadri ya imani yako. Haleluya.
Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu, wakati uliokubalika.
Mimi nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Najua unahitaji, najua kuna kitu unajivunia. Unajivunia labda ndugu yako ni kiongozi, ndugu yako ni tajiri fulani, unajivunia kazi yako, unajivunia pesa zako, lakini acha nikwambie hazitoshi kukusaidia. Mungu tu anaweza kukusaidia. Anaweza kukusaidia zaidi ya vile ambavyo unafikiria msaada mahali pengine. Na nitakuomba tu ya kwamba uweke imani yako kwa Mungu wakati huu. Sijui kile ambacho unapitia, sijui nini ambacho kinakufanya ulie, lakini sababu umeneemika kusikia sauti hii, umeneemika kuangalia video hii, niko na kuhakikishia kwamba kwa dakika hii tu moja Mungu iko nafanya kitu kikubwa katika maisha yako, na baada ya maombi haya utaanza kuishi mambo makubwa kama tu utaamini. Weka tu mkono wako kwenye kifua chako na uombe pamoja nami. Amini ya kwamba hii sala iko naleta msaada kwenye maisha yako, iko naleta msaada kwenye mambo yako yote. Hautabaki tena kama ulivyo, sababu Mungu yeye mwenyewe ameamua kushuka na kuachilia msaada. Mungu aniko nakupa nguvu ambayo utatumia ile nguvu na utatatua shida zote ambazo zimesumbua maisha yako. Tulia na uombe kwa imani pamoja na mimi. Baba, ni katika jina la Yesu nimekushukuru siku ya leo sababu umeshuka. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada ambao unaonekana wakati wa mateso. Bwana, angalia mateso ambayo huyu ndugu amepitia, mateso ya kiafya, mateso kwenye ndoa, mateso ya kazi, mateso ya dhambi zimemfunga, ameteseka, mateso ya uyatima anakosa wa kumsaidia. Baba, wewe ambaye ni msaada, wewe ambaye ni kimbilio, wewe ambaye ni nguvu, niko na kuita Bwana, ukaachilie msaada wako juu ya maisha ya huyu mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mgonjwa Bwana akapokea uponyaji. Anapoweka mkono wake kwenye kifua, Bwana mkono wako uguse hapo kwenye kila sehemu ya mwili wake, kwenye matatizo, achilia afya kwa jina la Yesu Kristo. Niko naita damu ya Yesu Kristo kuteketeza mapepo, mifungo, makamba zote za kishetani ambazo zimetesa maisha yake, zimefanya amehangaika, amekosa usingizi. Bwana, achilia msaada wako, awe huru dakika hii in Jesus name. Damu ya Yesu Kristo takasa, damu ya Yesu Kristo osha, damu ya Yesu Kristo intervenir, achilia msaada kwa ajili ya maisha yake. Bariki kazi ya mikono yake, bariki mipango yake, maono yake Bwana uyafanye kuwa reality, ayaguse katika wiki hii, sababu msaada wako unatosha kwenye maisha yake. Nimekushukuru Bwana sababu utatenda mengi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tuseme wote amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi nakusihi kwa upendo wa Kristo, hakikisha ya kwamba unashare ujumbe huu na watu wengine. Ingia tu kwenye WhatsApp yako, tuma hii voice, tuma hii link kwenye magroup, kwenye contact zako, na utakuwa mwinjilisti pamoja nami. Lakini niko na tuma ombi kwako we mheshimiwa msikilizaji na mtazamaji, ya kwamba tunatakiwa kulipia vipindi hivi kwenye maredio Kongo, Kenya, Tanzania na Uganda, ili viweze kuwa vinaruka kwenye radio mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa tuchangie kidogo kidogo. Mimi naomba tu uwe mwinjilisti pamoja nami, nitumie tu mchango wako. Namba yangu ya simu hiyo hapo, +256 78 48 98 257. Nitumie tu message yako, tuwasiliane na tushirikiane kwa ajili ya kutangaza injili ya Bwana kwa njia ya media. Lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye mitandao yangu, kwenye TikTok Bienve Ministries, kwenye Facebook Pastor Bienvenu Wanzire au Bienve Ministries Online, na kwenye YouTube una subscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries Online. Mungu wa mbinguni akusaidie. Amen.